Marhaban bikum, salamu alaikum, na heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia heri ya mfungo mwema wa Kwaresma. Na nikujuze kwamba Yanga TV tupo madhubuti kabisa kwa ajili ya kukujuza habari zetu kede kede. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, mwenzangu ni Priva Dinho, yeye nipo naye siku ya leo tukizungumza mambo kadha wa kadha, hususan jambo ambalo tutakwenda kulifanya kule nchini Kongo. Salamu alaikum, mambo vipi?
Waalaikum salam.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Tunaendelea na mfungo salama. Unajua sisi ambao tumeanza kufunga kabla ya Kwaresma. Wakati ule afu ndio imekuja hii Ramadhani. Kwa hiyo tunapata baraka mara mbili. Baraka za Allah na baraka za Kwaresma.
Bwana, sasa hivi ukiomba dua ujue inakubaliwa eh? Watu wote hapo kwenye mfungo bwana.
Sana. Yes, tumefunga mara mbili shehe.
Sawa.
Tunashirikiana na nyinyi na tuna upande wetu.
Inshallah mambo yatakuwa mazuri kabisa. Priva CONGO DRC. Nipo kwenye somo Sheikh, niko vizuri.
Mfungo umeshinda na njaa mdogo wangu.
Niko vizuri kabisa.
Kweli?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa vizuri zaidi, siku zaidi ndo zinazidi kukaribia, bado viungo kadhaa.
Amina, amina.
Priva, tunakwenda Kongo. Kwanza ulivyosikia tu kuna safari ya Kongo na kule ndo tunakwenda kumaliza sasa shughuli yetu, kwa sababu tayari tumekwisha fuzu. Sisi tumefuzu. Uliposikia tunaenda Kongo kumalizia mchezo wetu na TP Mazembe, kipi kilikuja kwenye medula oblongata yako? Kipi kilikuja akilini?
Kwanza ilikuwa ni safari ambayo ukiisikia unaitamani kwa sababu tayari mmeshafuzu. Ingekuwa haujafuzu nafikiri ingekuwa safari moja ndefu sana. Na unafahamu Kongo ni sehemu ambayo wapinzani wengi kila mara wanapokwenda pale walikuwa wanakutana na wakati mgumu. Lakini tunakwenda pale tayari tukiwa tumeshinda. Inanipa faraja kwamba soka la Tanzania linakuwa kwa kiasi kikubwa. Ni nyakati ambazo unakwenda Kongo kwenda picnic. Miaka nyuma ulikuwa ukienda Kongo unakwenda ukiwa umebeba mzigo wa magoli, ukiwa unajiuliza unaenda kufanya nini, unaenda kupata na hatima gani. Lakini hivi sasa tunakwenda tukiwa tunajua hatima yetu. Kwa naweza nikasema kimsingi ilikuwa ni safari ambayo nilivyosikia, ingekuwa ni miaka nyuma hii safari ungeisikia Sheikh, ungekuwa katika wakati mgumu sana. Lakini sasa tunakwenda tukiwa tunajiamini, na kimsingi ni safari ambayo inakwenda kuonesha ule msingi wa mabadiliko wa klabu ya Yanga. Yaani mabadiliko yanaanzia wapi Alwatan? Mabadiliko yanaanzia kwenye kwanza, tunakwenda Kongo tushafuzu. Sio kawaida. Pili, tunakwenda Kongo tunapeleka kadi za wanachama
Kadi za wanachama wa Yanga wanaoishi nchini Kongo.
wa Yanga. Nikuulize, nafikiri inaweza ikawa historia na rekodi.
Yeah, historia
Haijawahi kutokea klabu ya Tanzania ina tawi nje ya nchi.
Ndio.
Kama ulitazama juzi, kuna video ambayo nimerekodi nikiwa naongea na mmoja kati ya viongozi wa matawi pale nchini Marekani. Tuna tawi Marekani ambapo takriban zaidi ya kadi 50 tayari zipo on transit zinakwenda Marekani. Lakini hapa hapa tuna kadi nyingine zinaweza zikafika hata 100 zinakwenda Kongo za wanachama. Kwa hiyo tunaweka rekodi ya mabadiliko ya kimfumo na kiutawala. Kiutawala katika utawala wa soka, Kongo ametutawala kwa muda mrefu sana.
Naam, naam, naam.
Sasa hivi tunakwenda katika utawala wa kimfumo, tuna matawi nje ya nchi. Naamini inaweza ikawa Tanzania, sio Tanzania, Afrika, klabu ambayo ina matawi nje ya taifa lake.
Ni Yanga.
Labda kama una klabu nyingine unajua wewe ina.
Ni Yanga. Kwa Afrika ni Yanga.
Hiyo sasa ndo safari ya Kongo.
Hiyo ndo safari ya Kongo, faida.
Inaitwa safari ya matumaini.
Safari ya matumaini.
Safari ya kwenda kumalizia dozi. Dozi ya kwanza Mkongo alipata hapa, tunaenda kumalizia dozi ya pili. Unajua ile kuna yule mgonjwa anapelekwa hospitali, anatibiwa, daktari anasema mgonjwa ameruhusiwa, ataendelea na matibabu nyumbani. Kwa hii mgonjwa aliruhusiwa pale Lupaso, hospitali ya Lupaso.
Okay. Ndio.
Inaitwa hospitali ya rufaa ya Lupaso.
Ya Lupaso.
Mgonjwa aliruhusiwa, angalau alikunywa maji kwa sababu alipata kagoli, aliweza kutafuna maji. Sasa safari ya kwenda kumaliziwa dozi au chanjo ya pili inaenda kufanyika Kongo. Chanjo hii haiendi hivi hivi.
Sawa.
Tumekwenda na kadi mbalimbali.
Za wanachama.
Za wanachama.
Watoto wengi wamezaliwa katika kipindi hiki. Unaita kadi za kliniki au kadi za kuzaliwa?
Watoto ya kadi za kuzaliwa.
Watoto wamezaliwa Kongo pale.
Washabiki wa Yanga wa Kongo. Bila shaka bituni na rundo la jezi. Unajua jezi sheria ngoya sija katupa kesi bwana, tukaenda kule tukaanza oh, mbona hamja jezi zao bituni nazo.
Sana.
Hawa wanachama 50 hao wapigie simu
Lazima. Tabidi tujue size zao, kadi tayari zipo za kutosha.
Bwana, si utakuwepo kwenye basi?
Muhimu. Shekhe, mimi
Tusafiri kwa basi, sisi ni jeshi la chini. Unaogopa sana kupanda ndege bwana nchi. River ni miongoni mwa watu waoga sana kusafiri kwa ndege. Safari amesikia tunasafiri na basi amefurahi sana.
sana. Ni moja kati ya safari ambazo zimenipa matumaini makubwa. Mimi shehe, kwenye ndege nikipandaga ndio nyakati ambazo nakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kuliko nyakati nyingine zozote. Yaani inakuwa ni ibada kwenye ndege, silali, sifanye nini.
Haulali.
Na hasa nikisikia ile ladies and gentlemen. Kwanza ndege inaanza wanaponasikia ladies and gentlemen, sio inaweza kuhisi labda imetolewa tangazo hapa, ndege itashuka kidogo kwa ajili ya dharura. Kwa kwenye basi hivi shekhe, mimi nina amani kabisa.
Unakuwa makini sana.
Kwenye basi naweza hata kanika kwenye buti kule.
Fresh.
Sina shida. Kwenye maduda
Sawa. Kwenye buti kule. Buti kule linakuwa juu chini, buti la gari.
ile zile za hivi zinaitwaje zile? Mabuti yale ya nyuma.
Ah, sawa. Buti la juu.
Staff carriers.
Sawa. Priva, uwepo wa wachezaji wa Kongo wenye asili ya Kikongo, Yannick Bangala Litombo, Joel Lomalisa, Mwaga Maji, alikama aliniambia kwamba Kongo yote italoa ile kwa sababu maji atakayomwaga.
Okay.
Maji atakayomwaga Lomalisa yatakuwa hatari sana. Juma Shaban, Tuisila Kisinda, Fiston Kalala Mayele, Jizudu Kapel Moloko. Uwepo wa hawa una faida kubwa sana kule Kongo, hasa kwetu sisi Yanga.
Faida kubwa sana. Yaani ni kwa sababu unachojua wachezaji wengi ambao tunao sisi kwenye kikosi chetu ni zao aidha la Ibenge ama la Vita.
Yeah.
Kwa hiyo ile vita tumeihamishia kwao. Ile vita ya Mazembe na Vita tumewaachia vijana. Unajua wale unajua tofauti ya sisi hapa. Sisi mtani tuko naye katika mji mmoja. Wao vita yao ile ya Vita na Mazembe ni vita ya Kinshasa na Lubumbashi. Watoto wa mjini na watoto wa jiji. Kwa hawa wana utofauti kidogo. Unajua Kongo ni nchi ambayo ni ngumu kutoka Kinshasa kwenda Lubumbashi. Ni nchi kubwa, kwa hiyo movement kidogo ni ngumu. Kwa wale wana upinzani wao wa jadi.
Ndio.
Kwa hiyo ile vita ya AS Vita na Mazembe ndio tumewauzia wao. Ndio maana imekuwa faida kubwa sana kwetu sisi kwa sababu wanacheza na kuna passion za aina mbili.
Yeah.
Kwanza wanaipigania Yanga, pili wanapigania ile asili yao ya kwamba wale ni watoto wa AS Vita. Kwa hiyo sisi na faida kubwa kwetu sisi kwa kuwa na hawa watu kwa sababu kwanza ukiangalia mtu kama Mayele ana experience ya kutosha. Juma alishawahi kuwa top scorer wa ligi kuu Kongo. Mayele alishawahi kuwa mfungaji bora ligi kuu.
Juma top scorer tena. Juma Shabani huyo?
Top assister.
Ah, top assist, unataka kunichanganya Priva. Swaumu nini?
Bwana Swaumu,
Ah, sawa, sawa, sawa.
unasema astaghfirullah, si ndio?
Astaghfirullah, nimekurekebisha hapa wananchi wasije wakakikata hicho
Kinatembea hicho. Kwa hiyo una mtu kama Juma alikuwa anaongoza kwa assist, umeona namna ambavyo amekuwa akimwaga maji. Una Lomalisa alicheza CHAN, amecheza Angola na experience na exposure ya kutosha. Mayele mfungaji bora akilingana na Moleka msimu uliopata kawa nafasi ya pili. Una Tuisila amecheza Berkane ambaye alibeba ubingwa kombe la shirikisho, na Jesus Moloko amecheza AS Vita pia kwa mafanikio kwa kiasi chake.
Kombe la shirikisho.
Yannick Bangala the MVP Tokos.
Mtombo. Mzee wa kazi chafu.
Yes. Na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana experience ya kutosha, amecheza CHAN. Kwa hiyo ukiachilia mbali kwanza nimezungumzia kwanza wana ile spirit ya wao na watoto wa AS Vita. Pili, wanapigania mafanikio ya Yanga. Tatu, wana experience na exposure ya kutosha, kwa maana kwamba sio wachezaji ambao utamsajili mchezaji wa kimataifa alafu unashindwa namna gani ya kumtumia kwa sababu unakuta anazidiwa kiwango na mchezaji labda hapa low. Kwa hiyo unaona hata aibu. Kwa kimsingi unapokuwa na mchezaji wa aina hii kwa sasa hivi, nafikiri ni experience ya kutosha inaweza kutusaidia sisi katika mashindano ya kimataifa, hasa katika mchezo huu. Kwa na nani ile amerudi?
Nani? Nani?
Mnamuita nani huyu?
Nani?
Mchokozi sana Aziz Ki.
Nani?
Morrison
Ah. BM3.
yupo.
Usiseme tu Morrison, sema BM3.
Mzee wa kuwakera.
Mzee wa kuwakera, amerudi kuwakera.
Akirudi na ile piki yake, kwa sababu unajua mchezaji kwa wananchi kuna wakati anashindwa kurudi kwenye piki yake. Akirudi kwenye ile piki yake,
Shughuli wanayo.
Finali hapa.
Sawa. Bana, huyu ni Priva Abiudi Shayo. Priva, tumalizie kuzungumza na wananchi hapa kwenye swala la kadi za wanachama, kadi za shabiki Junior, Yanga Junior. Tunataka vitoto viwe vingi sana, na kwa sababu ukizaliwa unakuwa mwananchi, basi wananchi vidogo vidogo vinakuwa vingi sana siku hizi. Nieleze tangu mtoto bado mwakani inshallah.
Hivi una mtoto? Una? Mwaka unakuja?
Nitapata mtoto.
Alikamwe nimwambia pia naye akifanikiwa kufunga harusi namtafutia, no, nitafutia nanili zile nanili za haya zile jiko.
Kikadi cha Junior. Ah, sawa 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 sawa.
Nilimwahidi jiko la haya. Alikamwe akioa.
Kwa hiyo ninataka unielezee namna gani zoezi nitamkatia inshallah.
Mtoto wako nitamkatia kadi. Mimi nitakusaidia kumkatia kadi.
Mtoto wangu.
Au nikupe kabisa hela yake na nili au utaila.
Ah, nitaila.
5,000 Yanga Junior nakupa sasa hivi 5,000.
Nitaila.
Tunamfuata pale mtu wa Kilinet kama kuna uwezekano, inaprintiwa linawekwa jina la mtoto ambao utakataka kumuita, tunasubiri tu picha.
Sawa. Zoezi hili linaendeleaje? Na nimepata habari kwamba mtoto atasajiliwa endapo mzazi wake pia atakuwa ni mwanachama ama shabiki wa Yanga.
Ya kwa sababu tunachotaka ni mtu msajili mtoto wako, lakini bado tunatoa ruhusa ya mtu hata kama sio mwanachama wa Yanga, lakini ana mlezi ambaye ni mwanachama wa Yanga, kupitia namba yake unaweza kuisajili jina au kadi ya mtoto wako. Na kwa nini tunafanya hivi? Katika vitu ambavyo mimi naamini unaweza kumpa mtoto wako, katika vitu muhimu, katika urithi ambao utampa mtoto wako, urithi wa kwanza ni elimu, wa pili ni furaha katika maisha yake yote.
Ndio. Ndio.
Na katika maisha Mtanzania yote, unajua klabu ambayo inaongoza kwa kuleta furaha katika taifa hili ni klabu ya Yanga.
Ya Yanga, ya wananchi.
Ndio klabu ambayo haileti haiweki nchi katika riski. Sio, unaelewa?
Rehani.
Kuna vilabu vingine vikienda kucheza, ngoja, kuna vilabu vingine vikienda kucheza mpira, nchi mnashika mioyo, wasije wakafanya tukio lolote lile ambalo linaweza likatia aibu nchi.
Kwa hiyo riski hivi riski
Lakini Yanga ni timu ambayo ikienda sehemu away unashinda Uarabuni unafanya nini? Kwa hiyo ni furaha kwa taifa. Sasa hii furaha inabidi umrithishe mwanao, umrithishe mtoto wako, umrithishe kijana wako. Kama hajatimiza miaka 17, maana yake 18 kumradhi, maana yake unaweza kumkatia kadi ya Yanga Junior.
Yanga Junior.
Maana yake hiki wewe kwanza unakuwa umeipa klabu yako mizizi imara ya baadaye. Wenzetu ukienda kwa mfano, kuna mechi unakuta Reading anashuka daraja, uwanjani kuna mashabiki.
Yeah.
Kwa sababu yule kaanza kuipenda timu, sio kwa sababu ina mafanikio, karithishwa kuipenda ile timu tokea akiwa mdogo. Ndio maana unakuta vilabu vingi vya wenzetu vina mashabiki ambao ni loyal kwa sababu wamekuwa na ile klabu.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii mtoto wako unamkabidhi klabu, unamwambia dhamana yako wewe, hii klabu ni ya kwako, anakuwa nayo, hawezi kuja kuiacha.
Klabu. Hii ni yako hii. Tunawapandikiza sumu mizizi. Nini?
Tunataka sasa hicho kitu ndo kifanyike kwa wazazi, walezi, hata mjukuu, sio lazima uwe baba, hata mdogo wako unaweza kumkatia kadi, sio, umeelewa?
Ndio.
Sio lazima mama au baba unamkatia, mdogo wako wewe unaweza kumkatia kadi ya Yanga Junior ambayo ni shilingi 5,000. Maana kadi ya Yanga Junior haiuzwi, sio, umeelewa?
Ndio. Ndio.
5,000 ni gharama za kuiprint ile kadi. Ile kadi ni ya kadi ya digital.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo yule mtoto halipi ada ya wanachama, unakuwa ni shabiki wa Yanga. Akifika miaka 18 sasa ana upgrade ile kadi yake kuwa mwanachama wa klabu, na hapo sasa ndipo ambapo anaanza kuilipia klabu na kuiongezea klabu mapato. Kwa hiyo sisi tunapotaka kadi za Yanga Junior sio kwamba tunataka hela, hapana. Sisi tunasambaza upendo na kuiandaa timu. Unajua unavyokuwa na timu inakuwa na academy, wala kina Pedri si Ansu Fati si kina nani. Tunataka tuanzie sisi na sisi La Masia ya kwenye swala la academy, kwa swala la wanachama, kuna wakuza hawa vijana ili baadaye sasa waje kuwa na faida kwa klabu.
Sawa. Sawa. Mimi sina lingine la ziada Priva.
Wadogo zako sasa inabidi watafutie kadi.
Nashukuru sana wadogo zangu.
Una mtoto
Sawa, wapo wengi. Wapo wengi wadogo zangu.
unao kama wangapi?
Mashombe shombe hivyo wapo wengi sana. Na wengi wengi wanafika 7.
Wangapi taja? Nataka 7.
Wanafika 7 wadogo zangu. Yaani wadogo zangu.
Mimi nakupa 10,000 ya wawili.
Nipe. Ah, sasa Priva leo una hela.
10,000 wawili. Inabidi maofisa Kilinet huyu itabidi alete alipie vijana wawili.
Wadogo zangu hao.
Mimi wamebaki watano, hao watano pambana nao. Na kesho nafuatilia Kwamba nitaje majina yao, nitaje majina yao. Sikiliza, nitaje majina yao nani nani?
10,000. Mmoja.
Wa kwanza kama sivyo rehe shurudisha iftari ya jioni shekhe. Umkatie mwanao wadogo zako wa tiketi.
Sasa wapo wengi, kwa hiyo hapo kuna Nabil pale, kuna Nabil Suleiman, lakini pia kuna Ahmed Ahmed.
Nataka wawili. Anza na Nabil, ehe, mwingine Suleiman, mwingine Hawa Ahmed Ahmed na Nabil Suleiman, Peter Mboye, Muzli, hakikisheni huyu kijana analeta picha na anawasajili hawa watoto. Otherwise tutakuja hapa hapa Yanga TV, tutakuja kukudhalilisha kwamba umekula hii.
Sawa.
Unajua ilikuwa ni futuru leo shehe. Kwa hiyo inabidi leo niende kwa Alikama. Sema Alikama anafuturisha kweli?
Hii hela ambayo ina masimango hii nitairudisha hii.
Alikama nitaita presi.
Nashukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha, na wewe nakushauri kadi ya mtoto ni shilingi 5,000. Mdogo wako ambaye unampenda, mwanao ambaye unampenda, mpe furaha kuwa mwananchi ambayo itakuwa itadumu milele. Hakika Young Africa ni klabu ambayo inatoa furaha kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kicho kijacho ndio hiki ambacho utakikatia kadi kwa shilingi 5,000 tu siku ya leo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Priva Beauty Shayo na Halfan Fani 255. Sina lingine la ziada zaidi ya kukujuza habari njema za kampuni kubwa ya Haya, kampuni yenye kutupa matumaini, kwa sababu vifaa vya kielektroniki vimekuwa tabu kidogo, lakini uwepo wake Haya umeleta suluhisho hapa nchini kwetu Tanzania. Kadhalika unadhaminiwa na GSM Sports, mabingwa wa kuuza vifaa vya michezo, lakini pita pale ukanunue jezi pia za Yanga hizi za kimataifa na jezi za Yanga tofauti tofauti. Kadhalika sisi tunadhaminiwa na mdhamini wetu mkubwa kabisa SportPesa. Bila yeye mambo hayaendi sawa.
Ushindi mwingi.
Ushindi ni mwingi kutoka kwa SportPesa. Wenyewe wanakuambia wanakupa kibunda punde tu ya kuweza kubashiri sahihi.
Bonge la jackpot.
Yaani ukishafanya
Sikiliza, hivi nikikupa bilioni 1 sasa hivi ile ya SportPesa ile, unaenda wapi?
Naama hapa nchini wewe, bilioni 1 naenda hata Madagascar huko mimi nakuwa bosi. Nakwambia wewe subiri ya SportPesa na kila siku na beti itakuwepo siku yangu, ipo siku yangu, ipo siku yangu hii nchi.
Ipo siku. Kibunda Mwaisa.
Naondoka na nikirudi hapa Priva na kuchukua tunaenda kuanzisha kisiwa chetu.
Kibunda Mwaisa.
Hizi ni habari njema za SportPesa. Kadhalika sisi Yanga TV tunakushauri uweze kulipia Yanga app. Kama bado fanya hivyo, kule ndo tunakupa habari kede kede tofauti na habari nyingine zozote ambazo unaweza kuzipata katika mitandao ya kijamii ya Yanga na kwingineko. Basi kwenye Yanga